Fitness. Ya, mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko Kinondoni hapa mitaa ya mahakama katika gym ya kina Cosmas Cheka. Tuleta tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuangalia maandalizi ya champion Cosmas Cheka kuelekea pambano la tarehe 27 ndani ya mwezi huu wa 5. Ebani, fight moja kali sana, fight moja hatari ambayo yani kusema kweli tunaweza tukasema katika fight ambazo sijawahi kupata kutokea hapa Tanzania tunaweza tukasema ni hii. Ebani, kati ya Cosmas Cheka na Issa Nampepecha kutoka kule Mwananyamala kwa Big Right. Mambo vipi?
No, niko poa, nipo good.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hebu tuambie maandalizi yaendeleaje?
Maandalizi yangu mimi yako safi. Mimi nishamaliza kila kitu. Makocha wangu washamaliza kila kitu. Kisha baki ni kwenda kupigana tu kwa sababu mazoezi nafanya kila siku. Kazi yangu ni kupigana. Kwa hiyo naamini kwamba washabiki wangu, wapenzi wa Bwawani Boxing Gym, wapenzi wa Cosmas Cheka, wapenzi wa ngumi, wapenzi wote wa Kinondoni, na mimi mwenye Kinondoni yangu hiyo, na mimi mwenye Dar es Salaam yangu, na mimi mwenye kila kitu changu, na mimi mwenye ngumi zangu. Sasa naweza sema kwamba naweza kucheza, mimi naenda kumfundisha boxing. Sio na kucheza ngumi, ngumi kila mtu anacheza, ila boxing ni shughuli. Naenda kumfundisha boxing, ninavyocheza boxing. Naenda sasa, unajua Dragon unaweza ukawabondia ila kwa champion ni kipengele. Mimi ni champion, I'm champion. Kwa hiyo sasa naenda kumuonesha kwa nini nimekuwa bingwa kuweza kuchukua ubingwa nje ya nchi, na kama anavyodai mwenyewe Cosmas Cheka nimemkimbia. Nimepigana mechi nyingi Dragon ndani na nje ya Tanzania, nimekutana na vyama vingi. Kwa hiyo naamini kwamba kama mwenyewe anavyosema atanipiga knockout kama wewe mwenyewe unajua Dragon nimekutana na vyama kibao.
Tana na vyama.
Chake sio kiama, chake.
Hebu tuambie hii ndio vipi? Unaipeleka wapi? Au ndio unataka kumaliza nayo Issa Nampecha?
Hii nyundo bwana, hii nyundo bwana. Siku ya mechi nitapata nayo.
Yeah. Ni mneso. Kabisa. Ni misumari.
Ndio siku ya mechi nitapambana nayo. Ile kabla siku ya mechi. Mechi ikiisha, njoo muulize nyundo yako kwa siku hapa, nitakuonyesha nyundo yangu nimekuja nayo. Hii hapa ndio nitakupa maana hii nyundo. Yeah.
Vipi hali?
Salama kabisa.
Inakuwaje?
Safi.
Hebu jitambulishe hapa kwa wapenzi na mashabiki wadau wa mchezo wa ngumi.
Sawa sawa. Mimi naitwa Rashidi Kipanga. Yeah.
Hebu tuambie
Cosmas Cheka. Ndio.
Vizuri sana. Hebu tuambie namna gani, jinsi gani umemwandaa katika kucheza pambano kali sana na Issa Nampecha, kwa sababu hawa jamaa wanatafutana mpaka mitaani. Ushaona man? Ushaona sasa una jinsi gani umejipanga katika kuimaliza hili swala?
Swala tumelipanga vizuri tu, niko na wenzangu. Ya mimi ndo naanza naye na wenzangu na imani ndo anakuja kumalizia kazi. Na mchezo utakuwa mzuri tu. Ubaya tunamtafuta si muda mrefu tu kucheza naye. Pamoja alikuwa anatukimbia lakini sasa hivi ndo kapatikana na kiama chake atakiona kwenye ringi. Ndio hivyo.
Bwana, siku ya mchezo ambao unaenda kucheza kati ya Brother Kosi na Issa Nampepeche, hiyo siku na matumaini yangu mimi tunaenda kumwachisha mtu ngumi. Yaani kipigo atakachokutana nacho, na hiyo siku ndio siku ambayo atakata tamaa na atucheza tena mchezo wa ngumi. Mimi naamini kwa maandalizi ya Brother Kosi na uongozi mzima wa gym, kwa imani yangu hakuna atakayetoboa. Na hii game tunaenda kumwachisha ngumi, atucheza tena ngumi. Yaani kwa kipigo atakachokutana nacho, nadhani wengine pia watashindwa kumwamba Kosi game. Yes, wala do.
Kama mvua koko.
Bwawani Boxing Gym watakaa tu.
Kuelekea fight ya Cosmas Cheka na Issa Nampecha, na kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi?
Mimi kusema kweli, kwa sababu pia mimi nilikuwa ni bondia na nilicheza timu ya taifa, sasa hivi ndio mkurugenzi wa hii gym hapa ya Bwawani Gym Club. Sina wasiwasi na vijana, na vijana wangu wote ambao ni wa gym hii ni wakali. Vijana wote ni wakali. Yaani hapa mabondia ndio nao hapa, nadhani wanaangalia sasa hivi kwenye TV au wanaangalia wanajua kwamba George Henry alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo George Henry alikuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo vijana wangu ndio mnafanya makali zaidi. Yaani wamekuwa zaidi. Kwa hiyo bwana mzee naamini kwamba kesho kutwa katika fight yake lazima tushinde. Cosmas sina wasiwasi naye. So nimemlea mwenyewe Kinondoni. Kwa hiyo unajua kwa wote Cosmas ni mashinde. Na anacheza technique na ana akili. Ana papara. Anatumia nguvu kiasi lakini akili sana. Uhakika na ushindi. Nikiwa kama George Henry nasema kwamba Cosmas lazima ashinde.
Yes. Cosmas, kumalizia hapa, hebu kuna kipi cha kumalizia katika kuambia mashabiki na wadau wa mchezo ngumi?
Washiriki wangu nakwambia kwamba wajitokeze kwa wingi. Yale maneno pa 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 kwamba Cosmas anamkimbia yule mtoto.
Wewe, mimi is champion, not boxer. Maboxer hapo wengi. Mimi na boxer, mimi nacheza boxing, mimi sipigani. Kwa hiyo napenda kuambia mashabiki wangu, wapenzi wa boxing, wapenzi wa Bwawani Boxing Gym, wajua kwamba sisi tuna baraka. Bwawani Boxing Gym, tunashukuru mwenyekiti wetu ameweza kutupokea vizuri na tunashukuru wazee wetu wametupokea vizuri. Napenda kuambia Dragon, mpelekee salamu.
Asante sana.
Niko safi.
Bana, nikiripoti kutoka hapa wapi?
Bwawani Boxing Gym.
Ya Kinondoni. Bana, Dragon Kaizum, UKC TV. Kazi kazi. Umeona? Asanteni sana. Nashukuru ma. Asante. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.